Esma Platnumz amerusha dongo gizani, hatujui ni nani litampata na atakayejishuku ndio huyo huyo pengine. Lakini wataalamu wa mambo, watu wasioshindwa jambo, wameshatuletea majibu kabisa. Wale ambao wanaosoma Cuba University wanakuambia sisi wenyewe ndo tunaelewa, hivyo wametuletea majibu ya kitu ambacho Esma Platnumz amekiposti kwamba kinamaanisha kitu gani. Na hiyo ni muda mchache tu mara baada ya ile issue kumalizika. Nazungumzia ile party ama ule uzinduzi wa albamu yake Barnaba, ambapo kupitia uzinduzi huo yamezuka mambo mengi sana, kwa sababu alimake headline kweli kweli kutokana na kwamba familia Diamond Platnumz, familia isiyoishiwa na mambo, familia ambayo ina mambo na vijambo, iliweza kualikwa nayo pale kwenye ule ukumbi wa Mlimani City, na vilivyoonekana vilivyotokea, hope kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mahali hapa, basi umepata kushuhudia mambo mengi sana kati ya Aaliyah na Esma Platnumz, mambo mengi sana kati ya Mama Dangote na Zuchu, kati ya Zuchu na Diamond Platnumz, yani vitu ambavyo ni kama watu walisema jamani, mbona Zuchu kama amepiga kijembe, mbona Zuchu kama alijua kama Aaliyah yupo ndo maana amefanya haya. Esma Platnumz ile posti ambayo alikuwa anamuonyesha akicheza na Aaliyah, walikuwa wanaona kama anafanya makusudi kumuumiza Zuchu. Sasa Esma Platnumz hakuishia hapo. Katika picha zake ambazo amezishare, ambazo amependeza kweli kweli, kuna ujumbe ambao pia ameuambatanisha na hizo picha, yani caption konki, ambayo wataalamu wa mambo wamesema huu ni ujumbe kwenda kwa wifi yake, yani hili ni fumbo ama kijembe kwenda kwa wifi yake. Je, wifi upi huyo? Of course Esma Platnumz, kitu ambacho kimefurahisha wengi pia ni namna ambavyo alivyotokea kwenye listi ya watu ambao walipendeza zaidi pale ukumbini. Unafahamu wapo waliomnanga Zuchu na kuna wengine pia wamempongeza Esma Platnumz kwamba amependeza zaidi. Yani kati ya wadada wote ambao waliweza kutokea kwenye ile party, yeye ndo alijua kuvunja kabati. Huku wengine wakisema kwamba Jimo imemkubali kwa sababu kashepu kamechongoka kweli kweli. Watu walikuwa wanamwambia Esma Platnumz hanaga damu ya nguo, lakini katika hii nguo ambayo alikuwa ameivaa usiku ule, rangi ya nguo na rangi yake ni vitu ambavyo viliendana, lakini huyo design ambaye alimdesign katika vazi hili hapa, basi apewe saluti zake kwa sababu Esma Platnumz alipendeza kweli kweli. Sasa kwa wale ambao hawakumuona vizuri, kwa sababu zile video hazimuonyeshi mtu kwa uzuri, ila hizi picha sasa ambazo alizipiga wakati anaelekea ama alikuwa anafanya maandalizi sasa kwenye kuvaa nini, kujimake up pale, ndo lazima vipicha picha kama hivyo viweze kupigwa. Kwa hiyo ameweza kutupostia hizo picha mara tu baada ya ile sherehe kuisha, na kitu ambacho amekiandika, ameandika hivi: usipojua vigezo vya unachostahili ndio mwanzo wa kung'ang'ania hata ambavyo ungetaka kuviacha. Usipojua vigezo vya unachostahili ndio mwanzo wa kung'ang'ania hata ambavyo ungetaka kuviacha. Wewe unayenisikiliza, unafikiri ni kwa nini ameandika hivi Esma Platnumz? Kwa yale yote ambayo aliendelea pale ukumbini, Zuchu kujiachia na Diamond Platnumz tena mbele ya familia, mbele ya huyu Esma Platnumz na mbele ya Aaliyah, yani mbele wa wale vigwegwe, na akawimba wimbo ule ule wa Fire. Aha, yani kwamba videge peleka salamu ili wale vigwegwe sio na mambo mengine kama hayo. Kwa watu walikuwa wanamwambia kabisa Zuchu amefanya makusudi kwa sababu anajua wale mahasimu wake wako hapa. Anajua kabisa kwamba wale wanaomchukia Esma Platnumz na Aaliyah wako hapa. Kwa ili kuwaumiza zaidi, ngoja nijiachie. Na hakuona aibu hata mbele ya waheshimiwa ambao walialikwa kwenye ile party usiku ule. Hakuona aibu hata mbele ya Mama Dangote na wote ambao waliweza kuwa pale, wakubwa kwa wadogo. Kwa kitu kimemuumiza Esma Platnumz pengine, na ndo maana akaona siwezi hili kuvumilia, ngoja nilitupie huko, atajua wenyewe, ila mimi yangu. Unajua kuna wengine wakiwa na vidukuduku atatafuta namna yote ya kuvitoa, either direct or indirect, lakini kikubwa tayari ameshakiondoa kile ambacho kinamuumiza moyo ama kile ambacho kilikuwa kimekaa kooni. Kwa hiyo hii ni moja ya posti ambayo aliweza kuishare na huo ujumbe ambao ni kama anamwambia Zuchu sasa yeye ni hajui kile ambacho anakistahili, hajui, na ndo maana amepapatikia ama ameng'ang'ania sehemu ambayo hawala hastahili kuwa nayo. Wala yani kwa mtu ambaye yani angepaswa tu kumwacha awachie watu wengine ambao ndo akina Aaliyah sijui akina nani. Sasa hapa ndo hivyo, kwa sababu shoga yake si Aaliyah na ndiye anampigia debe kwa kaka kule. Kwa kitu ambacho amekimaanisha hapa ni anamwambia Zuchu anang'ang'ania sehemu ambayo hatakiwi kabisa kuwa Yako. Yani anamng'ang'ania Diamond wakati sio sehemu ambayo inamstahili yeye. Yani Esma wifi kama wifi anaona kabisa Zuchu hastahili kuwa na kaka yake, hastahili kuwa na Diamond Platnumz. Yeye kwake ni huko. Kwa hiyo hajui vigezo vya yule mtu ambaye anapaswa kuwa naye. Yani hapo anamtuba, anamwambia Zuchu yani kwamba wewe bidada, wewe binti, kaa vizuri nikueleze kwamba wewe bado ni mdogo. Yani bado haujajua vigezo, tabia, sifa za mtu ambaye unastahili kuwa naye, na ndio maana unang'ang'ania sehemu ambayo ama unang'ang'ania vitu ambavyo haukutakiwa kuving'ang'ania, vitu ambavyo ungetakiwa kuviacha. Jamani, Esma Platnumz ni mtu ambaye kweli kabisa hawezagi kulala na kitu. Sasa kuna watu wengi sana walicomment huku, wengine wakimsifia kupendeza na mambo mengine kama hayo, wengine wakamwambia basi ungemchagulia wifi yako nguo, imekuwaje upendeze wewe mwenyewe? Yaani angemchagulia wifi yake ambaye sasa ni huyo Zuchu. Lakini mwingine ambaye aliusoma mchezo akacomment pale pale akasema Zuchu hajui vigezo vya mwanaume anayemtaka, nacheka lakini naogopa. Kwa upande wake alielewa mapema kwamba huu ujumbe ama hili dongo la Esma Platnumz ni kwenda kwa wifi mtu, ni kwenda kwa adui yake, ni kwenda kwa Zuchu. Bana, Zuhura Zuchu, Esma Platnumz mwenyewe anakuambia, kwani hapo cha ajabu ni kipi? Bana, cha ajabu ni kipi? Mimi nishablokiwa na mawifi kibao. Kwa kwake Zuchu anaona kama ni kitu kidogo sana. Yeye amesha experience kwa kina Zari, kwa kina Wema Sepetu, kwa kina nani. Maana Diamond ana namba kubwa kweli kweli, na wote ni lazima wakutane na Esma, wote ni lazima wakutane na Mama Dangote. Kwa vyake havimpi pressure, anang'ang'ania pale ambapo yeye anajua kabisa kwamba hapa anajua nikifocus naweza nikatoboa. Kwa hiyo ameona kabisa kwamba Zuchu ni kama anajichanganya ama anajidanganya kuwa na kaka yake, kuwa na mtu kama Diamond, wakati anaona kabisa kwamba hastahili kuwa hapa. Anayestahili kuwa hapa ni Aaliyah, wala sio wewe. Kwa hiyo ni dharau mojawapo ambayo ameionyesha, na hiyo yote ni baada tu ya yale yote kutokea kwake, amemuumiza, akaona kabisa hivi vitu vinavyonikaa kooni ni vitoe. Utajua wewe kama limekupata ama halijakupata. Je, Zuchu anaweza kuyavumilia haya ama naye anaweza akajibu? Kwa hiyo ngoja tusubiri itakavyokuwa, lakini hiki ndio kitu ambacho Esma Platnumz ameweza kukifanya huko kupitia kwenye Instagram page yake kweupe kabisa, tena hata sio Insta story, ni kwenye feed pale ambapo hata ukienda kesho labda kama ifute yeye mwenyewe, lakini kama hajaifuta wewe, hata ukienda pale muda wote unaweza ukaikuta ipo imetulia ile posti na picha slide kama tatu akiwa amependeza kweli kweli, huku akimwambia Zuchu kwamba hajui vigezo vya mwanaume ambaye anamtaka, hajui sifa za mwanaume ambaye anamstahili, ndio maana anang'ang'ania vitu ambavyo asingepaswa kuving'ang'ania ama vitu ambavyo angepaswa kuviacha kwa sababu sivyo vinavyomstahili. Jamani, wifi tayari kashamkataa Zuchu mazima huyo. Anyway, achilia comment yako juu ya hili, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph, have a nice.